Chuma hunoa chuma.
Na vyuma vimenolewa.
Nasema chuma hunoa chuma.
Vyuma vimenolewa.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Kwa dakika
Amen.
chache nataka kusikiliza ndoto kadhaa,
Amina.
na baada ya hapo tuweze kuendelea kwa spidi.
Ndio. Amen.
Tunayo spidi kwamba leo lazima tumalize mapema.
Leo
Yes.
Unayo ndoto, nyosha mkono haraka sana, utaletewa maiki tukusikilize, tuone kama kuna ujumbe kutoka kwa Yesu ama kuna ujumbe kutoka kuzimu kupitia mizimu.
Yes.
Tuizike leo na isiinuke tena.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi niliota ndoto ambayo
jina lako unaitwa nani?
jina langu naitwa Eliaisi Elimsumanga. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nimeota ndoto ambayo nilikutana na baba yetu Kuhani Musa akiwa nyumbani kwangu. Ana makao yake pale pale nyumbani kwangu. Akaja chumbani kwangu. Alipokuja chumbani kwangu nikamuuliza, baba kuhani, unasikia hayo makelele huko nje? Akaniambia yeye nayasikia. Akaniambia omba sana, omba sana. Akaondoka mahali pale tulipokuwa tunaongea chumbani kwangu, nikaona ameingia chumbani kwake mahali pale pale nyumbani kwangu. Nikashangaa hii ndoto sikuielewa. Namshukuru Mungu kama atanieleza ni kitu gani nilichokiota.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Embu tumsomee jina, ameni, tumsomee kifungu cha Mathayo 23 na mstari wa 39.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 23 na mstari wa 39. Ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Amen.
Unapomuona kuhani Musa, sio kuhani Musa. Kuhani Musa ni chombo kinachobeba jina la Bwana ndani yake,
Amen.
na unapoona ujio wake katika nyumba yako, manake baraka imeingia ndani ya nyumba yako,
Amina.
kwamba inatimia neno kwamba amebarikiwa ajaye kwa jina la nani?
La Bwana.
Ajaye kwa jina la Bwana.
Amina.
Sasa ni hatari sana kutokujua wakati wa kujiliwa kwako,
Ndiyo. Jesus.
wakati wa kutembelewa kwako na Mungu.
Amen.
Yes.
Usijue ni nini Mungu amekusudia.
Amen.
Na Yesu alipokaribia Yerusalemu, alipouona akaulilia, na maneno aliyosema, laiti ungelijua yale yapasayo amani, lakini kwako yamefichika, usiyaone.
Ndiyo. Kabisa. Sawa. Ndiyo. Amen.
Kwa kuwa ujio wangu ni kwa ajili ya baraka, lakini wale ambao waliokuzunguka wamekujengea boma wapate kukuangamiza wewe na uzao wako, wasikuachie jiwe likisimama juu ya jiwe lingine, kwa kuwa hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Jesus.
Amen.
Muhimu sana ukishapata ndoto za ujio wa Yesu katika nyumba yako,
Amen.
Amen.
kaa vizuri katika maombi, manake atakueleza ni nini ambacho amekuja kukifanya katika mji wako.
Amina. Amen.
Wangapi wako tayari kutembelewa na Yesu Kristo mwenyewe?
Niko tayari.
Yes.
Hapo kunakuwa na lugha mbili zinazozungumzwa.
Yes.
Kama hauna madhabahu inayotembea, kwa maana ya kadi ya madhabahu inayotembea, manake unasisitizwa kufanya hivyo ili nyumba yako iweze kutembelewa na kufichuliwa yaliyojificha katika nyumba yako.
Ndiyo. Amen. Amina. Yote.
Lakini wakati huo huo Yesu anataka kuzungumza na wewe.
Ndiyo. Yes.
Yes. Yes. Yes.
Anapowatembelea wengine katika miji yao na maboma zao, apate kukutembelea na wewe ni sehemu ya wale ambao Yesu anatembelea katika nyumba zao.
Ndiyo. Ndiyo. Karibu Yesu.
Yes.
Lakini akija anataka nini?
Yes.
Yes.
Yesu akikujilia anataka nini?
Ndio Bwana.
Kuna wakati akikujilia anataka matunda katika mti.
Amen.
Amen.
Asipoyapata matunda anaweza kulaani mti ukanyauka.
Kabisa, kabisa.
Wakati fulani alikuwa na njaa, akatembelea mti mtini.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipoukaribia akaukuta una majani mazuri, umestawi, umechanua, lakini hauna matunda.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Alipokosa matunda ndani yake, akaulaani mtini.
Amina.
Kesho yake wanafunzi wakiwa wanakatisha, wakaukuta mti umekauka.
Amen. Yes.
Yamkini Yesu anataka matunda ndani ya utumishi wako, na hiyo ikawa ndio hoja yake ya kukujilia.
Amen. Amina.
So nimekwambia, nimekueleza haya yote ili uweze kuona kati ya haya, muulize Yesu anataka nini katika nyumba yako.
Amen. Amina. Yes. Yes. Yes.
Anataka matunda ya utumishi wako ama mji wako.
Amen. Ndio.
Yako mambo anakusemesha ya kujiungamanisha na madhabahu inayotembea. Una madhabahu inayotembea?
Ndio baba, nina madhabahu inayotembea na
Unayo?
ndio baba.
Umeimaliza?
Sijamaliza.
Unapaswa uimalize.
Yes.
Unapaswa uimalize madhabahu hiyo ili kwetu sisi tutimize yale Yesu anayoyasema kutembelea nyumba yako.
Amina.
Amina.
Amina Baba.
Swala lako na yeye, ukishapiga hatua moja hiyo ya madhabahu, anaweza sasa akafungua kinywa chake na kusema anachokihitaji kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Ongeza makofi ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Lucas Paulo, nina ndoto moja. Ndoto yangu niliota nikiwa kwenye maji mengi, nimesimama juu ya jiwe. Mara ghafla wakatokea kina mama wengi wakitoka nchi kavu, wamebeba ndoo tupu wakiwa na watoto wadogo wa kike. Walipokuja upande nilipokuwa mimi, walikuwa wakitembea juu ya maji, hawakuzama. Walipofika sehemu nilipokuwa mimi, walipita mbele yangu na kukunja kuelekea upande wa pili. Mara baada ya hapo mimi niligeuka ili nirudi nchi kavu. Nilipopiga hatua chache kwa mbele, nikamuona mamba mkubwa ameachama. Nilipotaka kukimbia, wale akina mama waligeuka wakaniambia kwamba mwanangu, usikimbie. Ukikimbia huyo mamba atakumeza, tembea taratibu. Nilipogeuka kuangalia nchi kavu, nikamuona marehemu ambaye ni babu yangu mzaa mama, alikwisha kufariki. Akaniambia kwamba mjukuu wangu, tembea, ukikimbia litakumeza. Mara ndoto yangu ikaishia hapo.
Yes.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza Ukerewe.
Jiwe uliloliona linawakilisha msingi wa nguvu za mizimu zilizoko katika familia yenu.
Yes.
Na mizimu hii inaamshwa na wachawi ambao ni miongoni mwa ndugu zenu, ili kupambana na maisha yako na hatima yako.
Amen. Amina.
Na inapaswa ujitahidi kupata maelekezo ya kufanya maombi ya kupambana, manake uelekeze nguvu zako katika kupambana na mizimu ya upande wa baba na upande wa mama,
Amina.
ili sasa maisha yako yaweze kufunguka na uweze kuelekea kwenye hatima yako.
Amen. Amina.
Lakini wakati huo unapaswa upate mafuta aina mbili. Mafuta ya kwanza ni mafuta ya maagano kwa ajili ya kuvunja maagano haya ya kimizimu.
Yes. Amen. Yote.
Lakini mafuta namba mbili ni mafuta ya msimu wa Pasaka ya kupambana na nguvu za makaburini, kwa sababu katika njozi zako kuna wafu ambao unakutana nao katika usingizi, manake wanatumia nguvu za makaburini katika kupambana na wewe.
Yes. Ndio.
Na hapa Yesu anakuonesha kwamba ukisha pambana na hivi viini vya haya matatizo, utaanza kuona hatua za maisha yako zikisonga mbele, na wewe mwenyewe ukiendea hatima ambayo uliyeandikiwa na Mungu.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Justini Saiboku Laiza, nina ndoto moja. Nimelala nikaota mara mbili, naendesha pikipiki, alafu ile pikipiki ghafla ikageuka ikawa kuni mkafu. Ndoto yangu imeishia hapo.
Pikipiki ikawa
Ikageuka ikawa kuni kama kuni mkafu.
kuni,
Ndio baba kuhani. Pikipiki imegeuka ghafla ikawa kuni, alafu ni kafu kabisa.
kuni kavu, kuni moja, kuni ngapi?
Ndio. Ni kuni moja ambayo ina matawi ambayo inashikilia kama pikipiki.
Tayari sana. Mara nyingi ukiota unaokota kuni, unaokota kuni
Amen.
ama umebeba kuni,
Ndio.
ni alama ya laana zilizoko ndani ya familia zinazokufuata.
Yes. Amen.
Katika maandiko matakatifu, mti mkavu unamaanisha laana.
Ndio. Amen.
Kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa miti mikavu?
Yes.
Mungu Yesu alipoulaani mtini, uligeuka ukawa mkavu, ukakauka, manake ulilaaniwa.
Amen. Amina. Yes.
Asio ni maisha ya laana. Lakini kuota ukiwa na safiri, manake unatumia kama chombo cha usafiri, baadaye kikageuka njiani, manake safari yako ya kuelekea kwenye hatima yako inafuatiliwa na roho za laana, na hii inaonekana ni laana za kifamilia zitokanazo na miungu ya kifamilia.
Yes. Ndio. Amina. Amen. Amen. Yes.
Labda tumsomee kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 15.
Yes.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 15. Ninasoma kwa jina la Yesu. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Mstari wa 16. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Endelea.
Mstari wa 17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa, wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
Ungeruka mstari wa 43.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 43. Ninasoma kwa jina la Yesu. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mstari wa 44.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana.
Shetani anapopambana na wewe kupitia miungu, sharti akulaani kupitia miungu yake.
Amen. Yes. Amina.
Goliathi alikuwa adui wa taifa la Israeli na alikuwa adui wa Daudi pia.
Amen. Amina.
Kwa hiyo alipokuwa anaelekea kupambana na Daudi, alimlaani kwa miungu yake ili kwamba awe dhaifu, awe mnyonge, na wakati pindi atakapopigana naye aweze kumshinda.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Amina.
Lakini akakuta Daudi na yeye alikuwa tayari ameshapewa ufunuo na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yesu.
Kwanza kapakwa mafuta, alafu pili ufunuo aliopewa ni kuokota mawe laini matano katika kijito cha maji.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo alikuwa tayari ana silaha za kutosha za kumtandika Goliath, kumshughulikia na kumalizana naye.
Amen.
Kwa hiyo miungu haikuambua dafu kwake. Na mimi na uhakika kupitia mafuta matakatifu ambayo utakayoyatumia ya kudili na hizo laana, Yesu Kristo atatengua laana zote za miungu ya kifamilia na hawatafanikiwa kubadilisha hatima safari yako ya kuelekea kwenye hatima yako.
Amina. Amen. Zote. Amina.
Yes.
Amen.
Yes.
Unaelewa nilichokuambia?
Ndio kuhani.
Umeelewa eh?
Ndio.
Utajitahidi upate yale mafuta ya mfuniko mwekundu uyatumie na maji ya mfuniko wa njano, ni ya siku 7, na hiyo laana itakatiliwa mbali.
Ndio kuhani. Asante. Amen.
Badala ya wewe kuwa dhaifu, adui zako ndio watakuwa dhaifu, na utawapiga na kuwakatilia mbali,
Amina.
na watakuachia uende zako kwenye hatima yako. Kwa nini amina inakuwa ni ya wasiwasi?
Yes.
Ehe.
Bwana Yesu Kristo
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mariam Danieli, nina ndoto nne. Ndoto ya kwanza niliota nipo kijijini kwetu, nilikuwa nachunga ng'ombe niko polini, lakini kulikuwa na ng'ombe mmoja ni mkubwa sana. Yule ng'ombe ghafla nikamuona akabadilika, akawa na jinsia mbili. Yule ng'ombe akawa ananifukuza na nikafanya naye mapenzi. Ndoto ya pili niliota nagombana na baba yangu. Baba yangu akanichoma kisu upande wa kushoto. Ndoto yangu ya tatu niliota nimezaa mtoto. Yule mtoto nilivyoenda naye nyumbani, bibi yangu akanambia huyu sio mtoto. Nikasema huyu ni mtoto wangu, nimemzaa, naombeni muitie jina. Wakawa wananicheka, wanakataa kumuita jina. Lakini yule mtoto nilivyoingia ndani nikaanza kumnyonyesha yule mtoto akaning'ata. Badala ya kuning'ata, bibi yangu akaanza kucheka, akanambia nimekuambia huyu sio mtoto. Yule mtoto akanyanyuka na kuanza kunipiga mawe. Ndoto yangu ya nne, akaanza kunipiga mawe.
Akakupiga mtoto mchanga uliokuwa unamnyonyesha, anakutandika mawe.
Ndio. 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 Na ndoto yangu ya nne niliota niko barabarani na wenzangu, tuko wengi sana, lakini wale wenzangu wote walikuwa wamevaa nguo, mimi ndo nilikuwa sijavaa nguo.
Hatari sana.
Tulivyokimbia tukaenda sehemu kama kuna bwawa lenye maji mengi, wakawa wananisukuma niingie hapo. Ndoto yangu imeishia hapo.
Tumsomee Naumu sura ile ya 3 na mstari wa 4.
Kitabu cha Naumu sura ya 3 mstari wa 4, ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Endelea.
Mstari wa 5, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako, na falme aibu yako.
Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau. Mstari wa 7. Hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia wakisema, Ninawi umeharibika, ni nani atakayehurumia? Nikutafutie wapi wafariji? Mstari wa 8. Je, wewe u mwema kuliko No-Amoni uliyewekwa kati ya mito?
Hapo hapo Mika 5 na mstari wa 12. Mika 5 na mstari wa 12.
Kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Amen.
Binti ni hatari sana kwa sababu ndoto zako zote nne zinazungumzia mapambano ulionayo ya uchawi, na mapambano haya asili yake ni ya kifamilia. Asili yake ni ya kifamilia, na uchawi huu unaanzia kwa mabibi kuja kwa generation ya baba, mababa. Manake hii mikoba inakutafuta na wewe uweze kuingia katika mikoba ya uchawi. Unaishi wapi?
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi Tabata.
Unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Unafanya kazi gani?
Ninafanya kazi ya kuuza juisi. Nafanya kazi ya kuuza juisi.
Lakini maisha yako ni magumu
Ndiyo baba.
kwa sababu mikoba hii ya uchawi inakufata na unapaswa ile alama ya kuchomwa kisu, unapewa onyo kama hutaki kupokea mkoba manake utachinjwa ama utauawa.
Amen.
Sasa kwa maisha yako ya kuuza juisi,
Amen.
inawezekana usifanikiwe kupata mafuta yale ya kukusaidia,
Amina.
lakini baada ya ibada utaniona nikupatia hayo mafuta yaende yakakusaidia.
Ongeza makofi wanangu, ameni kwa Yesu. Yes. Yes.
Lakini unapaswa kusimama vizuri na Yesu
Amina.
kwa sababu tayari uko hatarini.
Yes.
Na hii ni mikoba, kuna lugha unaambiwa ya ndoto ambayo bado haujaweza kuielewa.
Amen. Amina.
Kutishiwa na kisu, manake usipokubali kazi hizo manake watakuua.
Yes.
Wale watoto unaokabidhiwa ndo uchawi wenyewe.
Yes.
Ndio kwa maana unakugeukia yale mang'ombe unayofanya nayo zina, manake tayari wamesha kuingiza kwenye maagano ya viumbe vya uchawi.
Amen. Yes.
Manake kule sasa huwezi kuolewa, huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari umeshafungishwa ndoa na vile viumbe.
Amina.
Tena kabla hujapewa hivyo vifaa uje hapa mbele.
Yes. Yes. Ongeza tena makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Wamama ngomeni kwa Yesu, vigelegele viko wapi? Yes. Oh!
Mikoba imekufa kuanzia sasa.
Ndio. Tayari. Ndio.
Agano la uchawi na ushirikina limekatiliwa mbali.
Yes.
Misingi ya uchawi ng'oka ndani ya mwili wake.
Ndio. yote Ndio. Tayari, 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 tayari.
Vunjika.
Vunjika.
Agano la uchawi.
Vunjika.
Agano Agano la ushirikina, agano la mikoba, vunjika saa hii.
Vunjika. Vunjika. Vunjika saa hii.
Tayari. Tayari. Sema tayari.
Mwachie.
Mwachie.
Yes. Tayari.
Yes.
Sema tayari.
Yes. Moto umewaka.
Hebu inua mikono, sema mikoba ya uchawi, na uganga na ushirikina, Lipuka, sema tunaikatilia mbali.
Mikoba ya uchawi na uganga na ushirikina. Tunaikatilia mbali.
Pasuka kama radi, sema tunaivunja mikataba ya mikoba ya uchawi na ushirikina.
Tunaivunja mikataba
Hebu rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto pale mahali ulipo.
Yes.
Lipua mikoba, lipua mikoba, lipua mikoba, mikoba ya uchawi, lipua mikoba, mikoba ya uganga, lipua mikoba, mikoba ya ushirikina, lipua mikoba, mikoba ya kuzimu. Hebu rusha moto, rusha moto, piga vilinge, piga vilinge, vilinge vya mikoba. Tayari, leta hapa, leta hapa, pitisha hapa, pitisha hapa. Tayari mtandao unakamatwa, mtandao unakamatwa, mtandao unakamatwa. Kamata, shika huyo, kamata vizuri, pitisha hapa, pitisha hapa, pitisha.